Wanapenda penda kivipi? Maana wewe hiyo kugusagusana hivi tena leo rafiki yangu umefikia wapi mpaka kufikia huko?
Sasa tuongee basi na wewe.
Ongea neno la maana. Unataka kuongea na mimi, ongea neno la maana.
Tuongee.
Sawa?
Sawa.
Ah.
Haya basi tuongee. Kwani mimi kosa langu liko wapi jamani kukupenda wewe jamani?
Sasa shemeji, huko ulipofika, ngoja, huko ulipofika sipo. Mimi nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Sawa?
Sawa. Subiri basi.
Usinifikirie kama wao wengine. Mimi ni mtu tofauti.
Subiri. Subiri. Mimi nahisi tumetaka tuongee jamani.
Sawa, ongea lakini sitaki uniguse.
Haya. Basi niache. Kwani nikikugusa shida iko wapi?
Shemeji. Shemeji.
Mimi sio shemeji na wewe. Mbona unakuwa mkali ndugu yangu mpaka watu waone kwamba tunaongea?
Shemeji. Sikiliza, unataka kunivuruga? Unataka kunivuruga?
Mimi sikuvurugi.
Sawa? Unataka kunivuruga?
Basi yameisha.
Kwa nini kikapu cha huko ulikosa?
Nipe umbea.
Naombea gani? Sio huyo mume mdogo kama huyo mwanamke aendelee kubaki.
Abaki anafanya nini?
Hata sielewi.
Yaani vile vitendo wanavyofanyiwa wale watoto pale nyumbani jamani, twendeni mbele na kurudi nyuma. Ina maana shemeji avioni.
Alionea wapi muda wote kuzurura.
Wewe kwa sababu mwenzetu ana nyongo. Hivi kweli mtoto wa mwanamke mwenzio yaani unamfaisha kama, yaani mimi nakwambia hivi pale kwenye ile nyumba na ubora mimi kwenye kikao sijakuwepo. Laiti ningekuwepo, yaani kitendo ningekivurugua kwanza kikafu, ningeenda kumkamata yule mwanamke nimuoneshe kama sisi pia wenzake na roho inatuma anavyofanyia wale watoto.
Nakuja kutamba.
Sasa hivi namfanyia mazoezi. Yaani ningekiharibu hicho kikao mpaka ningejua kama mimi nani.
Maana sio kwa mdomo huo.
Yaani kwanza shemeji hilo jicho ningemwangalia utafikia na katalo.
Mimi naweza wapi mambo ya kugombana na wale?
Sasa mimi nashangaa yule mwanamke pale ana faida gani kwanza?
Kila siku
Kwa hiyo unafunga mlango wako?
Ya, tushamaliza kwa leo.
Ndio.
Lakini da, sio kwa vizuri.
Kweli?
Yaani siamini kama uko vizuri kiasi hiki. Yaani sijui nimechelewa wapi.
Mhm.
Uko vizuri, sikutegemea.
Mhm.
Yaani sitamani kukuacha. Natarajia mambo mengine mazuri zaidi ya haya.
Bye. Bye.
Ulikuwa huko mbali?
Ah, mimi ndio kwanza nimeingia sasa hivi hapa.
Ah, bwana, nikajua ulikuwa unaangalia angalia kidogo.
Hongera.
Sijali, mimi nishamaliza.
Au sio bwana?
Asante sana bwana.
Haya bwana.
Sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Fresh bwana.
Ila moja moja unataka kitabu cha sabuni bwana.
Ah, usijali.
Angalau upepo usikutingishe huko. Maana nahisi kumbe.
Ah, hamna shida.
Eh?
Hamna shida, usijali, ndio mambo yangu mimi.
Ah. Sawa bwana. Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Haya bwana.
Kuna post mimi inanichekesha.
hizo posti utaziweza? Kila siku zinazuka posti mpya, mara ho leo kafanya hii, mara huyu kafanya hichi, kesho kafanya hichi, hata kieleweki.
Da. Niambie.
Na usemi gani tu? Mi jambo linalonichanganya huyu mke mwenzetu, mke mkubwa huyu kuendelea kubakia katika hii nyumba na mume wake kashafariki, hata sielewi.
Sasa mke wangu yule pale ndo kwake. Na watoto pale ndo kwao. Wameishi tangu na baba yao. Kwa hiyo acha aendelee kukaa.
Kwani yeye ana kwao yule?
Mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Ili jambo amelitia mkazo wa kaka mkubwa. Mimi sina jinsi.
Washinda kuongea na kakako?
Sishindwi kuongea na kaka. Ila alishatolewa kwenye maamuzi kwenye kikao.
Haya, leo kwa wenzio, kesho kwako.
Kwa hiyo mke wangu atakuniambia mimi nikifa wewe akufukuze.
So anifukuze, nategemea jinsi gani ninavyoishi na watoto.
Eh? Kwani nafikiri umeambiwa nakufa leo?
Ninywe zangu maji mimi.
Kwani umeambiwa nakufa leo?
Sio kufa leo.
Sasa kunywisha basi.
Au ninyoshe nini bwana? Mambo hayo tukiwa ndani nje hiyo kila mtu atuone.
Jamani, mapenzi yanajificha.
Hata kama
Haya bwana, umeamua.
usinikaushe mate ya uzazi mie.
Huu unaoona hapa ndio ulikuwa mguu wako, nimetoka nyumbani kwako sijakukuta.
Sasa umetoka Nyumbani kwako kufanyaje tena jamani?
Wewe sio kunyanyasia mimi mdogo wangu.
Ya, subiri sasa mwanangu nikwambie. Yule mdogo wako sijamnyanyasa kwa kupenda, kanikosea tu jamani.
So, sheti kakukosea wewe. Hasa wanawake wengi sana mkichukuliwa chukuliwa tu mkifika kwenye mali za watu mnastawala watoto wa watu pamoja na mali.
Subiri kijana, tatizo lako wewe mwanangu una panic afu pia una hasira. Kwani hasira za nini? Eti jamani. Wewe unajua wewe ni kijana mdogo sana, ila sema ukikasirika unapenda sana kukasirika. Yule mdogo wako mimi sikupenda. Umenielewa vizuri?
Sawa, usinirubuni kwa maneno yako kwa kunyanyasia mimi mdogo wangu.
Ila jamani. Basi mwanangu, basi nisikilize. Unajua wewe ni kijana mzuri sana, alafu pia unapenda sana kukasirika, kasirika. Sasa kinachokufanya unakasirika ni nini? Ni mambo ya kukaa na kukubaliana mimi na wewe. Kinachokufanya ukasirike ni nini? Eh? Yaani mimi mwenzio ninavyokuona, unajua mimi nakupendaga. Nakupenda sana kijana. Usema wewe mwenyewe tu. Unapenda kukasirika. Unakasirika nini wakati mimi nakupenda? Hutaki mimi nikupende jamani? Mbona unaufanya moyo wangu uwe kila siku na kuwaza wewe tu jamani? Hebu basi uweke uwe huru. Ninavyokuona tu nafsi yangu ile. Ikikuona mwenzio yani nachanganyikiwa. Hebu fanya hivyo basi.
Nimekukubali.
Usiogope. Umenikubali eh?